Unajua yule Mwakinyo ukimwangalia hivi kama ni mtu kama wewe ukimwangalia unaweza kuona kama ni mtu wa majivuno, ni mtu wa hivi, ni mtu wa
Ehe.
Yeah.
hivi, lakini kuna kitu fulani aidha kwa yeye anavyojiweka ameiheshimisha boxing.
Okay.
Yaani ukitoa uongo, ukitoa nini, au mimi sitaki kukaa kwenye timu ya mtu yoyote, lakini ukimwangalia hivi ni mtu ambaye kuna time unaona kabisa huyu dogo anaiheshimisha boxing.
Ndio. Ah.
Kwa nini usimuingie kwenye mipaka yake? Na unajua kuna bondia wa Tanzania ana champion lakini hajielewi kama ni champion.
Era anajificha ficha.
Lakini bondia yule Mwakinyo ni mtu ambaye anajielewa kwamba mimi ni champion na mipaka yangu.
Yeah.
Sasa mbona
Mdogo wangu Mwakinyo ni bondia mzuri na sasa hivi anajiandaa na fight.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nitatembea kwenda Tanga. Kuna kitu cha kumpa mdogo wangu pia.
acha bwana.
Japo kuwa ni bondia mkubwa kwa Tanzania, lakini mimi napenda hustling zake.
Ni yeah, sahi.
Mimi napenda bondia ambayo ana hustle kwa kutafuta riziki kwa za halali.
Sure. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mwakinyo mimi binafsi nikipata time ya kwenda kuonana naye nitamshauri.
Mm.
Kwani wengine watafuti ya waso au tofauti wao ni nini na Mwakinyo?
No, yani yule anapambana sana kupata fight, kujiandalia fight, kuandaa fight tuseme.
Ndio.
Sasa mimi binafsi kwa hustling zake, binafsi nimetokea tu kumpenda kwa sababu kuna kitu kimoja pia kakiheshimisha hapo.
Hebu tuambie hicho kitu gani?
Oh, sasa wewe
Sasa
2 Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM, bado tunaendelea hapa. Taarifa ni nyingi kweli kweli. Kuna taarifa kuhusiana na tuzo za mwezi za timu zile za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Fountain Gate bwana wamepita nazo zote. Hawajataka kuacha hata kitu jamani. Tupitishane huko tujue ni nani na nani ambao wamefanikiwa kuondoka na tuzo hizo, lakini kwa taarifa za awali ni kwamba zote zimekwenda Fountain Gate. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba imekwenda kwa nyota wa Fountain Gate. Tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba imekwenda kwa nyota wa Fountain Gate, pamoja na meneja bora wa uwanja, si ndio?
Kabisa.
Ehe, tupitishe Lugano.
Hapa kiungo Isa Abshiri wa Fountain Gate FC ndiye ambaye amekuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba, kwa maana mwezi uliopita.
Ndio.
Lakini alikuwa na huku Mohamed Laiza pia ambaye ni ndo meneja, kocha huyo ni kocha wa Fountain Gate FC naye akapita hapo.
Kocha. Ndio.
Sasa ukiangalia watu ambao walikuwa wanashindana nao, nilikuwa natafuta hapa. Kwa upande wa Laiza alikuwa anashindana na Zedekia Otieno wa Tanzania Prison, Francis Baraza wa Pamba Jiji ambao sasa yeye ndo akaibuka kuwa mshindi hapo.
Ndio. Ndio. Pamoja na Francis Baraza.
Kwa upande wa mchezaji hapa nilikuwa nawatafuta baadhi ya wachezaji. Wachezaji naona hapa sijaiona, labda kama umeiona hapo. Lakini kwa meneja ambaye ni wa Tanzania pia kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha ni Jackson Mwendwa ambaye pia amekuwa ni mshindi kwenye upande wa kutunza viwanja.
Ndio.
Kumbuka pia kuna baadhi ya viwanja ambavyo vilifungiwa kutokana na kutokuwa na ubora na vigezo. Kwa hiyo ukiona meneja amepewa hadhi kama hiyo ujue kabisa amejitahidi kufanya hivyo vitu. Hapo na hoja kubwa inawezekana ni hatujaziona zile timu kubwa, si ndio? Za Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars kwenye tuzo hizi hazijacheza.
Sijacheza huu mwezi.
Kwa hiyo ni hoja ni kwamba kwa sababu hawajacheza. Ukiona kutoka sehemu nyingine wamechukua tuzo jue timu hizi hazijacheza. Tunatoka tukaenda na hiyo au?
Mimi hapana, mimi naomba wanaotoa hizi tuzo pia wawe wanaziangalia timu zingine, hata kama Simba, Yanga na Azam zimecheza, waangalie ubora ambao timu zingine pia wamezionyesha. Tizama, angalia ule uwanja wa Kwaraa.
Si ndio kama hii?
Ni uwanja mmoja mzuri sana. Nimefika pale, nimekanyaga nyasi zao. Ni uwanja mmoja ambao uko na standard kubwa sana kuanzia kwenye pitch, lakini pia kuanzia pia nje ya uwanja. Namaanisha mavyumbani, umeme wa uhakika, kila kitu kiko sawa. Hadi maji, mabomba yanatoa maji kwenye stadium Kwaraa. Yaani ni uwanja fulani ambao ni wa kisasa kabisa. Kwa hiyo meneja amedeserve kuwa hivyo. Kwa hiyo hata kama hizi timu zingine Simba, Yanga, Azam zikiwa zinacheza, wanaotoa hizi tuzo angalie pia timu zingine zinachezaje. Ni kama mtu ana uhalali wa kupata hizi tuzo apewe, sio tu Young Africans ambaye amepata.
Kwa mzee wa mida, unaona tuzo ni sawa kutolewa kama timu zingine hazijacheza kwenye mwezi huo, zimecheza baadhi tu ya timu?
Sawa, kwa sababu hizi timu zingine pia zikiwa zinacheza, kuna makocha wanapataga tuzo zao, lakini kuna timu zingine za mikoani.
So ingekuwa sawa kama tunatoa tuzo za mwezi Oktoba kama timu zote zimecheza.
Mwezi Oktoba tayari mechi zingine zimecheza, sasa walikuwa na majukumu ya timu, walikuwa na majukumu ya timu zao walikuwa na majukumu na klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Wengine hawajacheza, wengine hawajacheza, wengine hawajacheza. Wengine hawajacheza. Of course kwenye kutoa labda hiyo tunasema tuzo ya uwanja bora ni sawa, kwa sababu ukiangalia Tanzanite Kwaraa ni uwanja ambao ukiuona ni uwanja mzuri.
Nzuri. Ndio.
Lakini kwa maana kwenye kutoa tuzo ya mchezaji na kocha bora ikiwa timu zingine hazijacheza ina kutafakirisha kidogo, kwa sababu kuona kwamba kama timu zingine hazijacheza ukachukua tu timu ambazo zimecheza kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu kidogo inaleta ukakasi.
Haya, timu ngapi ambazo hazijacheza? Si ni tatu, si ni mbili? Tatu, nne
Au ngoja,
Ukiangalia
au nne.
wazo lako sio baya.
mechi haziko sawa.
Nataka utupe sasa solution itakiwa kifanyike kitu gani? Tuzo zisiwepo au kuwepo nini?
Yani of course hata nadhani hao watu ambao wanatoa tuzo pia wanapata ugumu kwa sababu ya hizo tunasema schedule za matches, lakini kuna utaratibu ungewekwa kuweza kuwa kuna standard sawa za kuweza kutoa iko kitu, kwa sababu kuna mwingine hajacheza afu unatoa tuzo, ina maana yule umemnyima pia haki yake.
Mimi binafsi ungeniuliza ni washauri kamati ya tuzo wasiangalie kwenye magoli. Umeelewa? Tuzo nyingi zinaangalia kwenye magoli. Utashangaa kwa sababu mtu kafunga goli 3, 2, mchezaji bora. Mchezaji bora hatuwezi kuangalia kwenye magoli tu. Kuna watu wanafanya kazi za upunda alafu hawapewi heshima zao.
Tunakuangalia kwenye nini?
Kwa hiyo waende beyond. Yaani waende zaidi ya pale walipo, wakaangalie nani. Unakumbuka 2021 22 mchezaji bora alikuwa beki ambaye pia alicheza nafasi ya kiungo wa Yanga, Yannick ya
Yannick.
Yeah, Bangala.
Bangala. Umeelewa? Walitenda haki kabisa kwa sababu unaona kabisa walifanya utafiti, waliona huyu jamaa kamwagika na akafanya kazi nzuri.
Alikuwa anashindana nani kwenye hilo eneo? Faisal.
Of course, sasa mimi najaribu kuangalia kwamba nani alipewa nafasi.
Umeona hilo mambo?
Alishinda mtu ambaye hahesabu kwenye magoli. Tuzo nyingi sana zinaangalia kwenye magoli.
Yeah, of course hata Fabio Cannavaro amekuwa mchezaji bora wa dunia 2006 Italy kwa World Cup, kwa ni beki.
Nadhani utakuwa unaona. Yeah. Ni beki huyo tunamzungumzia.
So akuangalia magoli mangapi amefunga au ameassist. Wameangalia mchango wake kwenye timu, jinsi ya kuweza kuzuia, lakini pia Cannavaro alikuwa kiongozi kiwanjani. Yaani anavyocheza zidi anavyoweza kuwa anaongoza wenzake jinsi ya kucheza, nidhamu
Ule
Kwa hiyo huenda kazi kubwa wanaifanya, lakini
kiwanjani.
huo msimu
wasitupeleke kwa mazoea kwamba mtu kama ambavyo wamefanya sasa hivi tuzo
Kwa sababu ukisema magoli utakwambia wengine hawajacheza, ndio maana hawajafunga hao magoli.
ubora wa mchezaji.
huo msimu ambao Lugano unamzungumzia Yannick Litombo Bangala alikiwasha kweli kweli, ilikuwa ni ngumu sana kumpa hiyo tuzo.
Yaani
Yaani kila mtu angeshangaa kwa nini usimpe yeye, kwa sababu mtajie nani ambaye alikuwa anakiwasha zaidi yake.
Kuna watu ambao umesikia mpaka sasa hivi tunaelekea labda kwenye masuala ya tuzo, si ndio, huko baadaye. Lakini kuna watu wanampa mtu kwa sababu kafunga magoli mengi, wanampa yani kama sababu kwamba anaweza akawa mchezaji bora wa msimu kwa sababu ana magoli mengi. Inatosha? Tuishaye kutoa ushauri kwamba kuwepo na vigezo ambavyo vinaonekana pale, mchezaji bora wa msimu wa ligi anatakiwa kuwa na nini. Mfano nikwambie, mfano kwa Mayele kuzungumza hapa.
Kwa mfano kwenye scenario ya Pacome na Charles Ahoua.
Hiyo ndo hiyo scenario hiyo.
Hiyo scenario ya Pacome na Charles Ahoua.
Kwa sababu
Kuna watu wengi wanaweza wakasema
Hapana, mbona hiyo scenario ni nyepesi tu hiyo, sio ngumu.
uwepesi wake nini?
Yaani kwenye kuangalia mchezaji ambaye anaweza kama mchezaji bora wa msimu, hiyo ni nyepesi,
ya MVP
Kivipi?
sio ngumu sana kama ambavyo watu wengine wanaweza kufikiria.
Kivipi? Lakini kwa scenario ya magoli maana yake kuna mtu atanyimwa haki.
kwenye maana namba
No, yani kuna yani mabao sawa.
Kwa ubora nadhani kuna mtu atapewa haki. Hata akiwa Pacome watuambie sababu, akiwa Ahoua atuambie sababu, lakini sio magoli tu peke yake.
Umesikia Lugano? Umesikia Lugano? Umesikia Lugano? Umesikia Lugano? Mabao yataingia, lakini pia wataangalia wewe binafsi una usaidizi gani kwenye timu yako, lakini pia kigezo kingine timu yako imetoa ubingwa. Wanaangalia vitu vingi pia. Sijui umeelewa?
Sikia, kuna kipindi Ulaya kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuwa wachezaji bora wa
Yaani sio tu kufunga. Yaani unasaidia kitu gani kwenye timu yako?
bora na timu zao hazikuwa.
msimu na timu zao zilikuwa mabingwa.
Lakini unakuwa na mchango.
Ndakukumbusha 2012 Chelsea wanakuwa mabingwa wa UEFA Champions League kwenye kikosi bora cha UEFA. Bayern ndio ilikuwa na wachezaji wengi kuliko Chelsea ambao walikuwa mabingwa.
Sawa, lakini pia wanaangalia na uwezo wako binafsi, una uwezo gani
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuvitazama kwenye kuandaa hizi tuzo. Na hapo ndo unahusisha watu ambao wana uzoefu kuangalia mpira ndani ya uwanja sana kuliko namba. Kwa sababu kuna muda kuna mtu anaweza anatoa namba nzuri lakini kwenye mchango wa timu ni mdogo. Yaani timu ikiwa imepoteana, huyo mchezaji hawezi kukuletea matokeo. Na ndio tunarejea kwamba X factor. Of course umeongea issue ya Pacome Zuzu na Charles Ahoua, inakuwa rahisi kwa sababu Pacome kuna mechi nyingi ambazo Dar es Salaam Young Africa hata wakiwa katika low, saa Pacome anakuja kuiamua mechi.
kuamua matokeo.
Na unajua tunawaangalia hao wawili tu, lakini kuna mtu anaweza akasema kuna mtu kama Faisal anastahili kuwepo pale.
Of course yes, inakuwa rahisi kwa maana hiyo.
Kuna watu wengi ambao kuna mtu yeah, Inawezekana
Dickson Job. Kwanza Dickson Job consistency yake kwenye michezo mingi, lakini pia Dickson Job ameweza kuwa mchezaji ambaye kwa very fundamental Dar es Salaam Young Africa kwa misimu off.
Kwa hiyo kuna listi, nadhani unakumbuka tuzo zilizopita waliweka majina ya wachezaji ilikuwa 10 kama hicho.
Yeah. Yeah.
Ile ya Tanga, tuzo za Tanga. Kwa hiyo watatuwekea majina mengi. Tusiwaangalie watu wawili tu. Kuna wengine ambao walifanya kazi kubwa ambao zaidi pengine hata hao.
Mimi binafsi ukiniambia mchezaji bora kwa msimu uliopita nitakwambia Dickson Job.
Huyo beki bora sasa.
Mchezaji bora mimi nitakwambia Dickson Job.
Vipengele viko vingi. Vipengele viko vingi.
Yaani utaweka beki bora ili asiwe mchezaji bora.
Huo wanamweka kwenye beki bora.
Beki bora kuliko Lusajo Mwaikenda
Dickson Job.
Hayo maoni yako tunapokea.
ambaye
Mimi binafsi nawapokea.
Lusajo amefunga mabao mangapi? 11 msimu uliopita.
Sasa watu ukiweka tu magoli wewe ni mfungaji sasa.
Na ni beki.
Mimi binafsi naungana na wewe. Nayapokea. Ila kuna vigezo vingi sana.
Sawa, bana. Yes, tunaendelea hapa, bado tuko na Haruna Swanga, ndugu yetu Mtanzania ambaye anaipeperusha vizuri kweli kweli bendera ya Tanzania kwa mabondia wanaopigana kwa uzito wa juu, kwa maana ya heavyweight, na ni bondia ambaye hatetereki wala hayumbishwi na thamani yoyote ile utakayomwekea mbele kwa ajili ya kumnunua, hanunuliki. Tuiweke hivyo
Watanzania tuna kila sababu kumpa tuzo.
Ana bei, ana bei, ana bei.
kabisa, hana bei huyu bwana. Kwa hiyo tuko naye hapa Haruna, na mi Haruna, kitu ambacho nataka kukifahamu kingine kutoka kwako ni kuhusiana na mwamko wa mchezo wa ngumi sasa hivi kwa ujumla Tanzania, unauonaje wewe kama bondia?
Ya, mimi naona umekaa vizuri kwa sababu watu hawalalamiki juu ya malipo.
Ndio.
Lakini hapo awali malalamiko ya malipo yalikuwa mengi sana, ni tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Na kwa hiyo niombe tu mapromota waendelee kujitokeza, waandae mechi kwa sababu mabondia wapo, watu wengi wana vipaji wa Tanzania wapo wengi sana kwa mabondia wa Tanzania.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mabondia waongezeke, kuna hao waliokuwepo sasa hivi waendelee kuongezeka kwa maana ya ndio tutapata sasa jina la heavyweight kwa sababu kuna mmoja tu atajitokeza ambaye ataweza kuandaa. Mimi nilikuwa nimewaza sana baada ya kuandaa mechi Msata, nilifikiria sana mimi kuja kuandaa mechi ya ma heavyweight tu kuanzia kilo 80 kwenda juu.
Ndio.
Sema sijapata tu mtu wa kunishika mkono, lakini nilikuwa nataka kuandaa promoter, yani kuandaa promotion ya bondia wa heavyweight kwa ajili ya kuhamasisha.
Ndio.
Kama kila ukienda kwa waandishi wa habari wanakuambia mbona ma heavyweight hatuwaoni, ma heavyweight hatuwaoni, lakini ma heavyweight wapo. Ila ni nani atawachukua kuwaingiza kwenye hizi kuwaingiza kwenye mechi zao. Kwa hiyo kuna kwa heavyweight wapo. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kwamba nipate tu mtu akunishika mkono, niandae fight ya kwa heavyweight tu wa kike na wa kiume.
Okay.
Lakini sijapata tu mtu akunishika mkono, lakini akitokea hata kesho mimi naiandaa.
Okay.
Kwa mimi nitacheza na nani, mwingine atacheza na nani, mwingine atacheza na nani, mabondia wapo.
Kabla ya kutengeneza promotion yako hapo naandaa tu pambano.
Yaani naandaa pambano hata nikitumia promotion ya mtu haina shida, lakini ninachokifikiria ni kwamba kuandaa fight kwa ajili ya ma heavyweight tu, kwa maana ya kilo 80 kwenda juu, uzito wa juu kwa wanawake na wanaume.
Okay. Okay. Ndio, ndio. Okay.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nataka kufahamu, na hii ni katika kuchagiza ama ku acknowledge wanasema wazungu, ama kuthamini ama kuonyesha umempokea vizuri bondia mwingine. Nataka kufahamu ni mabondia gani sasa hivi katika tasnia, yani kwa uzito wote, iwe ni heavyweight iwe na uzito wengine wote, wanaofanya vizuri ambao wanakuvutia sana wewe kama Haruna.
Unajua mimi mabondia wapo wengi, afu wengi ma vijana wangu tu. Sasa nikisema
Hata watano tutajie, ambao wanaofanya vizuri.
kwa wanaofanya vizuri unaona kama udogo Black Mafia ndio alipoteza ndani.
Yes. Ndio. Alipoteza juzi ya.
Alipoteza.
Yaani mimi binafsi niliangalia fight yake nikawa na waza. Mimi nimekaa kwenye ngumi muda mwingi. Nilikuwa nawaza hata vitu vya kumbadilisha. Yaani mimi sehemu ya kocha pia. Nilikuwa nawaza tu vitu gani naweza kumbadilisha mdogo wangu akarudi kwenye, ila tu ni bondia ambaye ni bondia mzuri.
Ndio.
Ila tu nikipata time ya kuonana na kocha wake au yeye mwenyewe ninavyo vya kumshauri
Mwingine?
Ibrahim Mafia huyo.
Ibrahim Mafia. Lakini pia mdogo wangu Mwakinyo ni bondia mzuri. Na sasa hivi anajiandaa na fight.
Yeah.
Mimi nitatembea kwenda Tanga. Kuna kitu cha kumpa mdogo wangu pia.
Acha bwana.
Japo kuwa ni bondia mkubwa kwa Tanzania, lakini mimi napenda hustling zake.
Ni yeah, sahi.
Mimi napenda bondia ambayo ana hustle kwa kutafuta riziki kwa za halali.
Sure. Ndio.
Kwa hiyo Mwakinyo mimi binafsi nikipata time ya kwenda kuonana naye nitamshauri.
Kwani wengine watafuti ya waso au tofauti wao ni nini na Mwakinyo?
No, yani yule anapambana sana kupata fight, kujiandalia fight, kuandaa fight tuseme.
Ndio.
Sasa mimi binafsi kwa hustling zake, binafsi nimetokea tu kumpenda kwa sababu kuna kitu kimoja pia kakiheshimisha hapo.
Hebu tuambie hicho kitu gani?
Oh, sasa wewe una
Sasa Swanga, sio tuambie.
Unajua yule Mwakinyo ukimwangalia hivi kama ni mtu kama wewe ukimwangalia unaweza kuona kama ni mtu wa majivuno, ni mtu wa hivi, ni mtu wa hivi, lakini kuna kitu fulani aidha kwa yeye anavyojiweka ameiheshimisha boxing.
Yeah. Okay.
Yaani ukitoa uongo, ukitoa nini, au mimi sitaki kukaa kwenye timu ya mtu yoyote, lakini ukimwangalia hivi ni mtu ambaye kuna time unaona kabisa huyu dogo anaiheshimisha boxing.
Ndio.
Kwa nini usimuingie kwenye mipaka yake? Na unajua kuna bondia wa Tanzania ana champion lakini hajielewi kama ni champion. Lakini bondia yule Mwakinyo ni mtu ambaye anajielewa kwamba mimi ni champion na mipaka yangu.
Anajificha ficha. Sasa mbona Haruna Swanga mwenyewe tumuone akifanya hivyo?
Kivipi?
Hivyo ambavyo anafanya angalau kama umeona kitu kizuri kwako tukione kikifanya.
Nani sasa huko?
Wewe hapo.
Mimi huwezi kuja kuniona tu hivi hivi bro. Yaani mimi nina mipaka yangu, alafu kuna sehemu zangu mimi unaweza ukanikuta.
Ya kazi, si ndio?
Mimi unaweza ukanikuta sehemu fulani na sehemu fulani usinikute. Mimi huwezi kukuta kwenye kijio alafu nikajiweka kama vile sijielewi kama mimi ni champion. Mimi bondia ambaye najielewa. Na ndio maana unahisi haya yalotokea yametokea.
Okay.
Boy uniingii hivi hivi. Kwa hiyo Mwakinyo kuna kitu fulani mimi na respect kwa kujiwekea mipaka.
Yeah.
Lazima ujiwekee mipaka. Kama wewe mwandishi, kuna time sehemu hutakiwi kukaa. Mimi kuna time huwezi kunikuta.
Hiyo kweli ya.
Mimi utanikuta niko gym, niko nyumbani. Umeniita sehemu, mimi sinywi pombe, sasa unaendaje bar? Nakaa bar. Alafu mimi na fight mwezi ujao.
Kweli kabisa.
Ukitakapo nikuta bar, lazima utanikuta tu kwamba jamaa tumemkuta bar, mwana kapoteza kwa sababu kapigwa.
Yeah.
Umenikuta na mwanamke.
Branding.
Hata kama tunatembea. Lakini utaona mimi pambano langu kesho kutwa nimepoteza kama alikuta na mademu. Wewe utasema hivyo. Kwa hiyo kuna time mipaka lazima uiweke.
Au unaweza ukamwona bondia amekaa sehemu anakula kachori ukasema muona anakula sana pweza huyu. Ndio maana anapigwa pigwa.
Kwa hiyo Ibrahim
Kwa hiyo kuna vitu fulani ni brand.
Yeah, ana maintain branding.
Mafia, Mwakinyo,
Ndio muhimu pia.
Mwakinyo,
Class ni
Ibrahim Class.
Ibrahim Class,
sehemu ya watu ambao mimi pia najaribu kwa respect.
Yeah.
Okay.
Nani anaitwa huyu Nasibu?
Nasim Ramadhani,
Nasib Ramadhan.
Ni watu ambao kusema kuna mtu kuna mtu bondia mmoja sijui nikimuelezea atakuwa anatamani brother akamuelezea, lakini mimi nampenda sana na huyu dogo nani Mfaume.
Pacman. Hebu muelezee.
Kama anasikia hapa atakuwa ajielewe kwamba ana mashabiki wengi sana wanamwangalia.
Mfaume.
Mfaume.
Kwa nini unampenda?
Kwa hiyo kuna vitu mimi ni kijana ambao mimi naenda gym, mimi nimeshaenda nakozi.
Yeah.
Au unapenda brother man wake na nini?
No, sio brother man, yani mimi nakupa sasa historia. Kuna mtu anaitwa Mashali, unamkumbuka?
Yeah.
Yeah, ndio.
Ni bondia ambaye alikuwa na mashabiki wengi na kila mtu anapenda.
Thomas Mashali.
Lakini alikuwa haishi kwenye uchampion. Haishi kwenye ustaa wake. Yaani hajielewi kwamba yeye ni nani.
Kwa hiyo mfaume anakaa kwenye ustar.
Anajichukulia poa yani.
Nisikilize, nakuja huko sasa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa huyu, tuseme huyu nani huyu nani huyu Francis Cheka, akitaka kupigana na unaona kwamba inakuwa ni wote sana Mfaume na nani na Mashali.
Yeah.
Mashali.
Ilikuwa ina mashabiki wengi sana.
Cheka na Mashali sahihi.
Kwa sababu wote walikuwa na maneno maneno.
Sio maneno maneno, lakini sasa kuna time moja hata Mashali alikuwa haishi kwenye sehemu ambayo yeye anaona kama huyu ni champion. Au unakutana na Cheka na unakota makopo, ni sehemu ya biashara yake, lakini kuna kitu kimoja lazima ufanye, uweke brand yako kwamba mimi siokoti makopo, wataokota watu.
Yeah. Ndio.
Okay.
Sijui umeelewa? Ili kuishi kwenye brand ni kazi yako sawa, lakini hebu tuangalie hapa.
Branding muhimu sana, branding.
Huwezi kuwa na makopo unashika na loba afu champion bongo kesho.
Kwa hiyo Mfaume azingatie brand.
Mimi hapa Mfaume kama kijana wangu kumshauri ni kwamba turudi tuanze moja, tujue tumekosea wapi, tutafanya vizuri.
Okay.
Kwenye hiyo list yako hujamweka Dula, hujamsikia.
Sawa. Cha.
Dula Mbabe.
Au Twaha Kiduku.
Dula.
Ah no, sasa si ndio tulikopo naenda, naona kwa mimi nakwambia katika watu wao, unaona mimi Dula Mbabe.
Ah, okay, sawa.
Mimi Dula Mbabe ni shamba sparring. Acheze na Twaha Kiduku. Alafu nikatoka nikaenda Morogoro kwenye mashindano ya Bamata alikuwa ya majeshi.
Yeah.
Mimi nimeenda kwenye gym kufanyia mazoezi ya Kiduku. Na Kiduku mimi nimeanza kumpokea kilo sio kilo zile. Mimi Kiduku nimempokea akiwa na kilo anacheza na Somalia ya 5.
Do?
Du.
Mimi ndo nimempokea mwenyewe.
Alafu sio miongoni mwa wale waliowataja Kiduku eh?
Umeelewa? Sasa Kiduku mimi ninavyo vitu vya kumwambia mdogo wangu tufanye hivi tufanye hivi.
Ndio.
Lakini Dula na sasa hivi ndio unaona kusema ile nyota ile ya kina mashabiki, ana mashabiki wengi.
Mm.
Lakini sasa tufanye nini mdogo wangu, turudi kwenye hii system, kwenye kitu chetu pia kipo.
Ndio.
Lakini utapata time ya kumuona na mtu akubali.
Mm.
Unaweza kumshauri kitu mtu amekataa.
Sahihi.
Lakini mtu akubali kwamba akamkubwa kwamba atakunishauri. Mimi nimekaa kwenye amacha bro.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kwenye amacha kuna vitu vingi na Dula amenikuta kwenye amacha.
Mm.
Umeelewa?
Sahihi. Bana, time imetukimbia Haruna, na mimi nataka cha mwisho kabisa uzungumze na mashabiki wako ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Mjini FM.
Kabisa.
Chochote kile ambacho nataka kuambia.
Ya mimi nawaambia tu mashabiki zangu nilikopo Ujerumani.
Mm.
Yalotokea umeyasikia na mimi ndo nimekuzungumza hapa kama Haruna Swanga.
Yeah. Ndio.
Niwaambie tu kwamba mimi najiandaa na hiyo fight ipo.
Yeah.
Ila fight yote ikitokea hapo kwa ajili niitengeneze kama ni sparring naicheza. Hii mwezi wa 11 sio mpaka ifike tarehe. Lakini tupo tunaingia kambini kuanzia Jumatatu kwa ajili ya kujiandaa na hiyo fight.
Okay.
Na ni fight ambayo imechukua vichwa vya habari vingi kule Ujerumani kwa sababu hawataki nao kuona kwamba kwa nini huyu Tanzania amerudi bila kupigana.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki zangu wakae tayari tu kwamba tunakwenda kumpiga kule kule kwao. Kwa hiyo nafanya mazoezi kwa issue hiyo.
Sawa. Kabisa.
Yeah, tukiwa tunamalizia niwaambie tu wa Tanzania bwana, JKT Queens walicheza mchezo uliopita na Gaborone, walitoka sare.
Time imetukimbia. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na vituko sana vingi kwenye ule mchezo.
Okay.
Lakini leo pia kuna mchezo ambao wataenda kucheza na ASEC Mimosas, kwa maana JKT Queens timu za wanawake.
Okay.
Kwa hiyo wafuatilie mida saa 12 mchezo huu utapigwa. Ni timu ambayo inawakilisha Tanzania mashindano yakifanyika kule nchini Misri.
Sawa. Okay.
Yes.
Sawa. Bana, time imetukimbia na Gen Talk ndio ambao wanafuata hapa kupitia 92.5 Mjini FM. Mzee wa mida, bila shaka baadaye saa 10 utakuwa kwa Singida hapo.
Ya, Singida.
Watakuwa Coco Beach hapo.
Ya, tena kutia maneno pale na kina Masanza.
Tutaenda kuangalia angalia hapo mazoezi.
Bila shaka ripoti kesho tunayo ya kushiba
Kesho
Mimi nawaacha na hii hapa.
kabisa kutoka Singida.
kwa haraka haraka, muda umetukimbia, tuko nje ya muda kabisa.
Kwa haraka tu. Kuna mwanangu alikuwa na mchongo, yeye ni kaoshi. Alikuwa anatakiwa asubuhi leo apate shilingi 70,000.
Na mvua inanyesha.
Anaamka tu asubuhi mvua inanyesha.
Da.
Mchongo umefeli.
Mchongo umefeli huo.
Hatari kweli kweli. Bana, popote pale
Pole sana mwanetu.
Huu muongo.
ulipoendelea kuishikilia Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM. Kesho nao ni siku kuanzia 6 mpaka 8 kamili za mchana.
Piga tu mwanangu, piga.
Gen Talk ndio ambayo inafuata hapa na endelea kuisikiliza 92.5, na kama ambavyo nilikujuza awali kabisa wakati tunaanza show, sasa hivi tuko katika kipindi ambacho tunamheshimisha balozi. Balozi ni nani? Endelea kuisikiliza Gen Talk. Nao pia watakuja kukupa ufafanuzi juu ya balozi. Sisi tulikupa ufafanuzi juu ya balozi tunavyomfahamu timu nzima ya Sports Knockout. Wewe naye unayo nafasi ya kuweza kumjua balozi kupitia timu nzima ya Gen Talk. Watakuwepo hapa muda mchache kutoka sasa. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Umepika chakula huli, huoni cha poa, umpweke mwenye moyo duni.